Yapo sana. Mie mwenyewe tayari ashanitokea kwenye pikipiki. Nilimpakia kijana wa kike nenda naye Kiuyu, akanishawishi mambo mengi sana, lakini mimi kawa sinsikilizi huko, mimi naangalia safari tu mbele. Kwa hawa vijana wanza wao kesi hii, kesi waianza wao, siweza kwa hatuna habari nayo, lakini wao ndio waanzayo. Au masalani kuna mpakia hukuanza kukushika we. Kwa hiyo jamani, ni bora tuseme ukweli wazee, tusiafiche. Kila aliye na dukuduku alitoe.
Jamii yetu kama mnavyokuta tuko kwenye hali ya umaskini, na watoto wetu tunaowazaa waja vile vile kimaskini. Kazi yao kubwa ni kokoto, mwani, na kunaongezekana mwani mwingine waitwa koya. Kwa maana hiyo utawakuta watoto wale wako peke sana. Kama watakuwa wako peke mara nyingi sana wako na mashughuliko kama hayo ya kitu kizima. Wazee, hilo ni swali ambalo kwa lasababisha mojawapo ya matamanifu ya watu ambao kwa hawahuwahurumia watoto wetu, wakawabaka, wakawalaghai kwa njia moja au nyingine. Sasa ndani ya jamii likitutokea hilo, wenzetu mliokuja chukua ujumbe, maoni kutoka kwetu, tayari hii sheria mara nyingi ya wakumba wanaume. Twende kwa watoto waliorika. Mtoto ana miaka 18 tayari sheria ile itambamba yeye tu, mwanamume kashaharibu. Hata useme vipi mwanamume atalala rumande. Serikali ipo, sheria wanazozitunga ni sheria zetu zote, zenda mbele na nyuma, lakini mara nyingi zenda mbele kwa mwanamume peke yake. Mtoto wa kike atoka Micheweni, hapa tulipo ni Kwale, endako ni Shumba mjini, enda tenda tendo hilo, akipata ujauzito akamatweni mwanamme. Tafuta distance, masafa aliyotembea mtoto hayaangaliwi, kwa kuwa ni sheria ya serikali. Twafikichana madhila haya yakitukuta kwenye jamii na yatukuta ni wengi tu yashowakuta hayo, hali yapelekea mwanamme kukamatwa pekee. Kwa upande wa mtoto mdogo aliyekuwa bado ni mdogo, chini ya miaka 18, tayari sheria watungao ni binadamu kama sie, wapite watuulize, wasikae mezani wakasema ni hiyo hiyo, ni sheria ndogo tu hii, hiyo ya Mungu tunaikataa, tayari hupigwa mawe yule. Lakini iko nyingine, huyu apigwa risasi ta yankuisha, maana mwanawe yeye hakubali. Moja. La pili, hakuna kufunga na miaka 30 milele huyo. Mwenyezi Mungu atunusuru, lakini tusiliombee hili kwamba litendeke kwenye jamii. Mtu siku ya kwanza apilomo na mitani kashaniharibia mwanangu. Hatutachukua sheria mikononi mwetu, lakini inkwaya yonga sheria mikononi mwetu kuichukua wenyewe, kwa sababu siku ya kwanza pili mie mnyonge tayari, mie mnyonge nitashindwa tu kesi mwanangu ashadhalilishwa, atashindwa tu mnyonge, na ndivyo twendavyo. Kwa maana Mwenyezi Mungu atunusuru, aninusuru mimi mwenyewe binafsi na matamanifu ya chigi kama hawa wadogo wadogo, kwa sababu na mimi ni nja, na mie ni nja kabisa, na mwenzangu mwingine anusurike. Lakini twaomba wawezeshaji, watu wa sheria waiangalie tena sheria kwa watu hawa wawili. Kama wote ni watu ambao kuwa hawana tabu, basi sheria ifuate mkondo kwa wote. Wasambweni mtoto wa kike kuna nlaghai, kwani sote hetunungunika, tunungunika mbali tayari, lakini na yeye aangaliwe. Jamii ya sononeka sana kwa hilo kwamba lazima na hawa wawajibike watoto wa kike hao. Hilo moja. Jengine kwa kweli nirejee kwenye shukrani, nielekee jamii yangu. Mamsalama ni ndio jamii yangu, miongoni mwao mna wanangu, mna wazee wangu, mna dada zangu, mna ndugu zangu. Kwa hivyo lazima niseme nayo sana. Leo jamani, niwapongeze sana. Huu ujumbe huu, yule mtoto yule alekti utoto na baba akawa yupo tayari, na baba ikawa yupo na ndiye mtenda wakosa. Kwa kweli jamani, hili tusilificheni.
Tutajaneni litakoma ili swala. Inshallah Mungu atujalie litokomee. Wenetu waharibiwa tayari na wanaanza toke umuchuchuni, kwa sababu mtoto mdogo utasikia mpenzi wangu, una mpenzi, wajua neno mpenzi we, na mamengwa pale upo ni mpenzi we, meno yote 32 yaoneka, ni mpenzi we, ni mpenzi we. Haujui kama wia mbaya hauchombezewe mwana, ha? Wia mbaya hauchombezewi mwana. Akilishika ule mtoto itakuwa balaa. Ilikuwa hatuvai suruali kwetu tayari, suruali zirefu kama yangu hatuvai. Tukawa twasema majumbani, jamani, huu si utamaduni wetu, mvishe nguo yake ya stara ndani, mpe kanzu yake. Tayari muwazowesha we, mko na kero, mko na kero, mpaka imfike hapa hali mtoto wa kike mwari nzima aiva suruali, baibu ilimpasuliwa, laona kama chungio, watakamwambia vipi tena? Nani wa kulaumiwa? Swali la jao. Kwa hivyo.
Waumie, sisi katika jamii tusiumie, tufanye nini? Sisi katika jamii zetu tusiumie, tufanye nini? Nahisi kwamba mambo yote haya ni mambo ambayo akashasema mwalimu kwamba yote twayajua, ila ni ukumbusho tu, tunakumbusha. Jambo jingine mimi naloliona na kwamba jamani, haya matokeo nahisi kwamba hayafanywi ni watu kutoka Kenya. Katika jamii zetu sisi ni sisi tunaofanyiana, mwana wa mjomba, mwana wa shangazi, baba mzazi, baba mlezi, kama wenzetu wanavyoigiza tunayaona. Lakini sisi tunaloogopea jamani, muhali. Muhali petu imetawala. Kwa sababu gani? Mtu akichukua hatua kwamba mimi kwa tokeo hili mwanangu mtoto mchanga huyu, barobaro mzima, tuseme kijana wa miaka 18, mtoto wa miaka 12 tuseme, sikubali. Basi ukichukua hatua watakasema mo mitaani, haba si ndivyo? Uluthumenda mfunga mwanangu wa maembe arifu baba moja mama mmoja. Mimi yule nikiacha kumshtaki au kumfunga, basi yule yule ajapita chini chini ajanguya mwanao. Waje unozuri nawe. Haya ndio yanayotusababishia kwamba tusende mbele. Sasa mimi nahisi huo muhali tuuache jamani. Na jambo jingine jamani, mie kusema na ukweli, hapa nilipo na miaka 37, si mchanga tena, la si mpevu kulingana na watu wengine walivyo. Ninachokifahamu au ninachokisikia, hapo zamani ilikuwa wazee wetu watupa hadithi kwamba unapomuona mtoto wa mwenzako, wewe baba unapita una mzigo, mtoto yoyote kama hakukupokea basi ukila fimbo ukenda ukishitaki kwenu na babayo akuongeza. Ukishitaki kwenu babayo naye akuongeza, washika adabu walia. Je, niulize jamii yetu saa hizi ilivyo, yupo asubutue kupiga mwana wa mtu? Yupo anayesubutu kupiga mtoto wa mtu? Sababu ni ipi? Malezi ya wazee wetu tumeyatupa, na hiyo ndiyo sababu inayotupelekea huu udhalilishaji jamani ukaenea na utazidi kuenea kama hatujabadilika. Kwa sababu gani? Meshamkuta mtoto wa mwenzangu yuko katika sehemu ambayo kwa si sehemu salama, ngenda nikimwambia mamaye tu, basi fisadi ishakuwa mie, muokozi ishakuwa mie, adui ni mie. Kweli siku ya pili nikimkuta nitasema siku ya pili niko tayari kuitwa adui. Tubadilikeni tulivyo hivi sasa jamani, tuhasarani. Hapana mtu mmoja mama mtu anayeona vizuri kwamba mwanawe ni mjamzito hajafikia ujauzito